Anakataa kabisa. Ndio maana mpira ni mchezo wa wazi ambao unakuonyesha kabisa huyu mchezaji leo hayupo kwenye form, na yeye baada ya mechi kuisha aliandika katika ukurasa wake, kama unafuatilia, aliandika "It's worse performance but my team did good job for me", yani kwamba worst ni kitu kibaya, kwamba ilikuwa ni performance mbaya kwangu, lakini nashukuru tumepata pointi 3, watu wamekava ile nafasi yangu ambayo watu wamekava ile pengo langu ambao niliyoonyesha, ile changamoto ambayo niliyolionyesha. Kwa hiyo hakuwa na siku nzuri kazi, hakuwa na siku nzuri. Kwa nini? Che Fondoh Malone amekuwa na matatizo ya namna mbili. Tatizo la kwanza amekuwa ana nasema overconfidence. Overconfidence kwa Kiswahili tunasemaje? Ni kujiamini kupitiliza, yani kujiamini kupita kiasi.
Ile kujiamini kwa kupitiliza.
Yes. Lakini cha pili, Che Fondoh Malone ana element, ana character fulani kama za kiungo. Yes. Ndio maana mtu anacheza kiungo huwezi ukampa mpira akaachia hapo hapo, atachukua mpira atapaka paka rangi kidogo, unaona. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ndio maana hata mechi ya jana Che Fondoh Malone hakuwa kwenye mchezo kwa sababu confidence kwake ilikuwa ni kubwa zaidi kiasi kwamba anachukua mali akatan golini kwake, anapiga pasi, anampigia back pass Pimpin Kamara, lakini ikawa underestimation ikasababisha tufanye nini? Ikasababisha tufungue goli tena la mapema sana. Unaona, hilo ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo tatizo la pili ni hilo, ana tatizo la kama asili ya ukiungo. Sasa na asili ya ukiungo na yeye ni beki, movement zinapishana kati ya beki au hadi kiungo. Nadhani kuna mechi moja ameshawahi kupangwaga kiungo, bila shaka tulikuwa tunacheza na Simba na ASEC Mimosas, tulicheza mfumo wa 4-1 4-1 na yeye alikuwa kama kiungo, na kipindi hicho tulikuwa tunapitia na kwa caretaker, kuna kocha alikuwa caretaker, yule kocha wa magolikipa yule, yes, alikuwa kama kocha mkuu kwa mechi kadhaa. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Kwa hiyo Che Fondoh Malone hakuwa na game nzuri, lakini kuna wakati mwingine yawezekana inakuwa ni overdosing ya mechi. Unajua, unapocheza mechi nyingi, yani ile mfululizo, hauwezi ukawa na kiwango mechi zote, hapana. Ndio maana hata kwa watani zetu unaona kipindi cha nyuma unakuta Stephane Aziz Ki alikuwa wa moto, sasa hivi ndio hivyo unakuta gari la mkaa, trip shamba trip garage. The same Chama alikuwa mchezaji mzuri sana na hata sasa hivi bado ni mchezaji mzuri, lakini kwa kuwa ameenda kwenye timu ambayo sasa hivi bado inaonekana haifanyi pressing, kwa hiyo inaonekana kila mmoja ana yani hana ule uchangiaji wa timu kwa asilimia kubwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho kilichomkuta ni hicho, lakini kupitia vyombo hivi vya habari pia tunapenda pia tuwakumbushe, na katika kuwakumbusha, kwa sababu hiyo ni kazi yao kwamba wacheze, hiyo ndio kazi yao, lakini wasijiamini sana kupita kiasi. Yes, wasijiamini sana kupita kiasi, kwa sababu ukijiamini sana kupita kiasi utakutana na matatizo ambayo yatakusababisha wewe mwenyewe kila siku uanze kujilaumu kwamba kwa nini nacheza sichezi vizuri nini, kutokana na michezo kama hiyo, ndugu yangu. Yes, kwa hiyo ni
Mzee wa Saruti, miongoni mwa mchezaji ambaye jana amewaka sana ni Kibu Denis, na maneno yamekuwa mengi namna ambavyo Kibu Denis jana amewaka, ameonyesha kiwango kizuri zaidi. Pengine kusema Kibu Denis gari limewaka kimataifa na katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mtazamo wako ni upi sasa kwa Kibu Denis namna ambavyo amecheza jana?
Kibu Denis hajawaka jana tu. Kibu Denis kama ni utakuwa unafuatilia mpira unajua sisi tuna tatizo moja, tunataka ili mtu akufurahishe afunge tu goli tu afunge, ndo tunataka hivyo. Ila mimi kwangu ukiniambia mchezaji jana useme mchezaji ambaye alitoa machozi, jasho na damu, naweza kukwambia Kibu Denis ni wa pili. Wa kwanza Captain Lucho Awesu Ali Awesu, fantastic good job, shika mali, transition to attack unaona ni kubwa, passing zake, flexibility yake ikawa ni kubwa. Kwa hiyo unaona alikuwa ana inject ya pasi zenyewe, unakuta pasi wakati zingine zinafika, unaona. Lakini Kibu Denis amecheza vizuri na ni kawaida msimu huu Anakuwa na kiwango kizuri, hata msimu uliopita amekuwa na kiwango kizuri, kwamba Kibu Denis kwa akili yako inakutuma tu kwamba jana tu ndo kacheza vizuri peke yake. Hapana, sema tu ni kwa kuwa watu tunaangalia sana mtu aliyofunga. Yes, tunaangalia sana mtu aliyofunga, lakini kacheza vizuri kama kawaida yake anapocheza. Lakini pia mchezaji hawezi akawa na performance hiyo atacheza vizuri siku zote, hakuna siku mambo nayo yanabadilika. Lakini kwa Kibu gari lake kuwaka ni kawaida, yani sema tu hana ile bahati sana ya kuwa anafunga funga magoli, ila kimataifa nadhani anafunga sana tu. Takriban mechi ya ngapi anafunga? Alifunga siku ya Al Ahli Tripoli alifunga, na jana kafunga, unaona. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Habari na Michezo imetoa taarifa kwa umma leo hii mapema ikitaarifu klabu ya Simba lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Katika mchezo wa jana kulikuwa kuna vurugu, pia kuna mashabiki wa kikosi cha Sense Function pamoja na Simba waling'oa viti uwanjani. Kama shabiki wa Simba, kitendo hiki kilitokea pale uwanjani, lakini pia serikali namna moja au nyingine imeandikia barua klabu ya Simba. Una lipi la kuambia mashabiki pengine wa Simba ambao walishiriki katika kitendo hiki hapo jana?
Sio serikali tu, ukumbuke pale kuna taarifa tatu zimetoka. Kuna moja umeshaisa, kuna mbili umesahau. Polisi walitoa taarifa yao.
Polisi ya
Wizara walitoa taarifa yao na Simba Sports Club wametoa taarifa yao. Kwa hiyo nadhani taarifa zote zipo clear, ila kinachonichanganya zaidi ni taarifa ya polisi na taarifa ya wizara, kama naona kama zimefanya nini, zinakinzana. Zinakinzana vipi? Polisi katika aya ya pili au ya tatu imesema kuna mmoja alifanya kama aliumia hivi.
Kwa hiyo wasiwasi wako uko wapi kwa mzee wa Saluti? Tunaona kuna namna ambavyo unafungua simu yako kupitia hizo taarifa ambazo zimetolewa na jeshi la polisi na wizara lakini pia na Simba. Tuanze hii ya wizara iko hapo. Tuanze na polisi.
Tunaanza ya mwanzo kabisa ambayo iliyotoka.
Yes, tuanze na polisi.
Ya polisi ilisema hivi: Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 15 Disemba 2024 majira ya saa 11 na dakika 50 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia kilitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien.
Yeah.
Ilitokea fujo ikisababishwa na nini?
Kwa mashabiki CS Sfaxien.
Mashabiki wa. Tunaendelea. Hii inabidi mtu anaposoma awe anaelewa hapa kimeandikwa nini.
Hii ni taarifa ya jeshi la polisi.
Hii ni taarifa ya jeshi la polisi, na bahati mbaya hata simu yangu nayo imezima. Taarifa ile inasema, ukichunguza taarifa ya polisi inaonyesha mashabiki wa CS Sfaxien ndio walifanya nini, walioleta vurugu. Yes. Ikaja taarifa ya pili ya wizara ikasema kwamba wizara imeelekeza kwa katibu kuandikia barua Simba kwa ajili ya kuangalia gharama zote ambazo zimefanya nini, zimeharibiwa zifanye nini, kuwepo kuna uwezekano wa kufanya nini, wa kulipa. Haijazungumzia kwamba Simba wamefanya vurugu, wamezungumzia nini, gharama. Mnaposoma hizi taarifa muwe mnasoma kwa makini vizuri sana. Simba Sports Club wakaja na wenyewe wakatoa taarifa yao, mchezo ulichezeka, lakini mchezo ule, ipi motive behind, kipi kilichosababisha? Yaani mimi wewe fikiria kwenye akili yako, Simba Sports Club ndio iliyoshinda, mimi ndio nimeshinda, alafu mimi ndio niende nikang'oe viti nilete vurugu, inawezekana kweli? Kwa hiyo kuna kitu, kuna reason behind. Reason behind ilikuwa vipi? Reason behind ni baada ya goli kufungwa, na goli lili zile za vile huwaga zinakuwa zina sensation fulani hivi kwamba timu ambayo imekuwa imepata bao huwa ina hisia kali sana, mithili ya jinsi ambavyo hisia nilizokuwa nazo nilipofungwa goli lile la pili, nilipojirusha kule, maana nilikuwa nimekaa VIP nikajirusha hadi kule kwa Kwa nani, kwa viongozi kule. Baada ya kutulia kajikuta kumbe niko huku, unaona. Kwa hiyo ni magoli jinsi ambayo yanapokuwa yana hisia kali za namna hiyo, lakini hao mashabiki washinde, alafu tena wanajua kabisa tumeshinda, alafu tena ndio wanaleta vurugu. Hapana. Kwa hiyo kuna kuchokoza, ina maana mashabiki inaonekana walichokoza, kwa sababu mimi ile tukio nimeliona kwa mbali, kikaa VIPA huku, na tukio lile lilitokea kule kwenye viti vya machungwa na mzunguko kule. Kwa hiyo ndio ina maana unatazama. Kwa hiyo asilimia kubwa niliona kitu ambacho kilichokuwa kinatokea kule mbali, sikuwepo. Kwa hiyo ambacho inachonionyesha tu ni kwamba ni baada ya lile goli, baada ya timu ya cs sfaxien kumvamia mwamuzi na kutaka kumletea vurugu, ndo vurugu zikaanza kwanza za ndani, baada ya ndani zikaanzia kwa mashabiki kule. Sasa mashabiki, je, niulize, kwa hiyo ina maana unafanyiwa vurugu unasema tu hapana, Mungu atalipa hivi wewe kweli? Hata yani unataka kuleta ile kwamba ukipigwa la huku geuzia la huku.
Ndio zile la
Kwa sisi tunasema kuna kitu kinaitwa alkisasu hapa, hiyo aliyokufanyia lipiza kisasi, hiyo ni nani, iko clear kabisa. Lakini hatuhamasishi vitendo vya vurugu, hapana. Mimi starehe yangu kubwa ni mpira. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sivuti sigara, sili mirungi, sichezi kamari. Yani na Mwenyezi Mungu aniepushe katika vitu hivyo. Starehe yangu kubwa mke wangu, mpira. Ndio starehe yangu kubwa, hobi na mpira. Sasa yakija masuala kama haya, yatakuja yale masuala kama ya ukanda wa UNAF, timu inaweza zikafungiwa, tukakosa kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo ikajikuta timu yangu ambayo ninaipenda ikaja ikakutana na ban, kitu ambacho sio nani. Lakini nilichopenda zaidi timu yangu katika release yake waliposema kwamba kwa kitendo kilichotokea, wizara si wamesema watapiga tathmini ya vitu vilivyo nani ili Simba inkaa ile cost. Simba wamesema watainkaa ile cost ya gharama zote ambazo za vitu ambavyo.